Waziri wa Leba Daktari Alfred Mutua amewahakikishia wafanyakazi kwamba mapendekezo ya nyongeza ya asilimia 6 ya mishahara yatatekelezwa. Hayo yakijiri ni kwamba wahudumu wa afya katika kaunti ya Kisii wametoa notisi ya mgomo wa siku 14 kutokana na kucheleweshwa kwa upandishwaji vyeo, na huko barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi usafiri ulikwama kwa saa 3 baada ya wahudumu wa bodaboda kufunga barabara.
Waziri wa Leba Alfred Mutua amesema mapendekezo ya nyongeza ya mishahara ya asilimia 6 itatekelezwa kabla ya mwisho wa mwaka 2024. Akizungumza katika mkutano na shirikisho la waajiri nchini FKE, Mutua amesema huenda wakaanza kutekeleza mwezi Oktoba.
Employers in this country can be able to sustain keeping the employees employed and how they can be able to expand the number of people who work.
We don't want to see a brain drain, and we want to see how to build businesses here and bring back, in fact, encourage others to come back with what they have and the skills.
Hayo yakijiri, wahudumu wa afya katika kaunti ya Kisii wametoa notisi ya mgomo wa siku 14 kutokana na kucheleweshwa kwa upandishaji wa vyeo na masuala ya matibabu.
Also, we have issues of shortage. Many nurses have left the country because of poor payment, poor labor issues.
Wakazi wa Mariguini, Nairobi Kusini wameomba Rais William Ruto kuharakisha mpango wa uboreshaji wa makazi yao. Wakiongozwa na diwani wao Waithera Chege, wanasema wameridhishwa na viwango vya ujenzi na kutaka utekelezaji wa mpango huo kukamilika ndani ya miaka 2. Ujenzi wa nyumba 4,000 unatarajiwa kuanza mwaka ujao na kuwafaidi wakazi 2,700.
Slum upgrading project yetu ya Mariguini, ukiniambia tutoe mtu hapo tumuweke hapa with the same even amount of money or even 2,700, for sure that is a real upgrade.
Kundi la wanawake la Naboisho limezindua mradi wa uboreshaji huko Naboisho unaozingatia miundombinu, uwezeshaji wa kiuchumi na mafunzo ya ujuzi. Mpango huo ni pamoja na kujenga kituo cha jamii, kuanzisha mpango wa mikopo midogo midogo na kukuza uhifadhi wa mazingira. Walikusanyika kusherehekea uzinduzi huo kuashiria hatua kubwa ya maendeleo na uwezeshaji wa wanawake kwa eneo hilo.
Itatusaidia sisi kupata wageni wengi kuingia, sababu wengi huwa hawaingie manake wanaona hatuna vyoo vya kisasa ambayo wanaweza tumia. Ingine hata kifuli yenyewe wanaona sisi huwa tunapigwa na jua mingi, hawawezi pata mahali pa kifuli.